Wanaume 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 washoka.
Oza oza oza, watu wa kazi tunaingia kama hivi.
Naona.
Yaani tunawasha moto saizi?
Eh, nawasha moto sasa ndo naandaa.
Ah, unafeli.
Tuna ubao kinoma mshikaji wangu.
Ah, shemeji, si ndo naandaa msosi. Sasa vipi, mbona mnaniwekea nguo, viatu? Kwani mimi muuza mitumba?
Basha yako mwenyewe maskini tu, sisi ndio tumemsarua nguo hizo hizo tu.
Ah, sio kweli. Pochi, simu. Mimi
Shem, sikia, ili mboli halina kitu hata kidogo.
Hebu mpe angalia pochi.
wewe sikia.
Umeliona ili mboli? Umeliona ili mboli? Yaani kuna vitambulisho tu, kuna mikaratasi kama hapo tu mikaratasi shemeji.
Mu mna vitambulisho tu mu. Basha yako mwenyewe maskini maskini tu yule.
Chukua mboli hilo hapo.
Choresha kishamba.
Nipe simu, nipe simu.
Simu gani? Simu gani?
Ah, masiara.
Tena.
Kwanza huyu mwenyewe kwa lazima alikuwa amepanga manoti. Yule alijipanga kuja kuniona, lazima mkwanja uwepo humu.
Wewe mbona kaza hivyo?
Nyie mmechojoa bwana. Ah, mmechojoa.
Alikuwa basha yako kweli yule nini?
Mmechojoa. Nipe.
Oya oya oya, jiangalie umesikia?
Ah, nipe simu. Nipe simu.
Shemeji
Wewe unaongea simu gani sasa?
Simu ziko wapi? Yule mshikaji hapana, yule mshikaji ana nini?
Yule ana simu alikuwa na nguo tu.
Ana mami kumuona tu yani mshikaji yuko vizuri.
Oya wewe wewe usinipandishie, usinipandishie unajua. Unajua unaongea na nani, si ndio?
Tusifanyane hivyo.
Wewe kwa unaamua kunipandishia mbele ya rafiki yangu, si ndio?
Nipe. Tusifanyane hivyo. Nipe simu.
Ah, unanipandishia mbele ya rafiki yangu.
Nipe simu. Wewe na mwanao mpango wenu mmoja, mmenigeuka nyie,
Oya mwanangu wewe, huyu demu ananitia aibu anti.
babu anakutia.
mmenigeuka.
Oya oya mwanangu wewe, huyu ananitia aibu anti.
Anakutia babu.
Ananitia aibu anti. Wewe mwanangu, unanizoea, si ndio?
Anakutia.
Kila kitu nakwambia. Oya mwanangu, ananitia aibu anti.
Babu anakutia.
Ananitia aibu anti.
Anakutia.
Unaona kuua malaya. Kana uko kimya wewe. Sasa kwa sababu usizoze mbele ya rafiki yangu. Unaweza kujiheshimu. Baba huko. Babu wewe. Kila siku unaongea hayo tu. Wewe mwanangu wewe. Shika viona nile tuamshe. Sheshe kwa nusu.
Nipe hizi hapa, nipe hizi hapa kwanza.
Wewe sikia, sikia hivi achana nayo, hivi achana nayo. Ngine sasa.
Sababu vipi?
Wewe kausha basi mwanangu. Sio ndio mwenyewe kila zingua haya mwanangu. Tutakutana mwanangu.
Sio kesi, sio kesi.
Na uje ujiangalia singine leo nikuue mimi malaya wewe.
Mwanangu vipi?
Mwanangu wewe acha tu. Yaani kilichonikuta huko siwezi hata kukisimulia.
Kwanza mwanangu, ustaarabu gani ambao ufanya mshikaji wangu? Yaani unaingia ndani kwangu bila hata hodi au hujui kama shemeji yako yupo humo au hayupo. Unaingia tu kama chooni, inakuwaje sasa?
Babu, mimi nilichokuwa nafanya ni kuokoa maisha yangu. Yaani laiti kama ungejua ni kitu gani ambacho kimenikuta huko nilikotoka, basi ungenipa pole wewe. Kabisa nakwambia ungenipa pole. Na sio kwanza kunilaumu laumu hivyo.
Kitu gani kimekuta?
Mwanangu naondoka kwangu mdole na kuaga natoka. Kuna demu naenda kuonana naye, Mwajuma. Nimefika mitaa fulani kule kati kuna uchochoro mmoja nikawa nakatiza. Ghafla naona kuna jamaa mmoja akatokea mbele yangu. Hii jamaa nikamtazama. Ukimwangalia kabisa unaona huyu sio mtu sawa huyu. Nikaona afu anakuja ananifesi mimi, nikaanza kurudi nyuma. Kurudi nyuma kidogo akatokea mwingine. Yaani kitu pekee ambacho ninakikumbuka ni kwamba yule wa nyuma alitoa kitu kama kitambaa hivi akaniweka kwenye pua. Nikavuta hewa, kichwa kikapiga pa. Masikio akafanya zee. Kilichotokea ni kwamba nilipoteza kumbukumbu. Kumbukumbu zimenirudia ndo najikuta niko hivi, mwanangu ameniibia kila kitu.
Sasa mwanangu, si michezo hiyo.
Michezo?
Hiyo michezo. Yaani hapo ndio hiyo, hapo ndio umeingizwa Dar es Salaam, umeingizwa mjini sasa.
Yaani unaposema mchezo, mchezo gani ambao mimi nimefanyiwa?
Yaani hapo watu wamekaa chini wameumiza kichwa, washapanga kila kitu yani. Kwamba wao wakiingia kwenye 18 zao tu, yaani wakiingia kwenye laini yao tu umeumia. Sasa umeakanyaga.
Sasa aliyopanga mipango hiyo ni nani?
Huyo huyo ambao unamzungumzia kila siku, huyo mwanamke huyo anaitwa Mwajuma, si Mwajuma, ndo kapanga kila kitu. Mimi nakushana sasa. Yule demu ni nuksi sana. Yule demu anajulikana kote mtaani kwamba mpigaji, yani hafai, kicheche. Mimi nakwambia kweli mwanangu, sio mwanamke wa kutembea naye yule mwanangu, atakupa msala.
Hizo sasa ni chuki binafsi. Na ndio kitu ambacho nakiona kwako wewe James. Wewe yule mwanamke unamchukia sana kiasi cha kwamba unaanza hadi kumtungia visa vya mimi nimchukie. Sasa anawezaje yeye kushiriki kwenye tukio la mimi kuibiwa wakati mimi hata sikuwa nimekutana naye? Mimi ndo nilikuwa niko njiani ninaelekea kule. Nao watu nimekutana nao njiani, kwa sababu labda ingekuwa nimeonana naye alafu wakati ninavyorudi ndio ningefanyia hilo tukio, labda ndio ningeweza kuunganisha matukio nikaona yeye anahusika. Sasa nimekabwa kabla sijaonana naye, yeye anahusikaje?
Hivi unafikiri kwa akili yako wewe, kwa akili yako haraka haraka anaweza kapanga mchongo wake akukupiga wewe afa akwambia bwana leo kuna mchongo fulani hivi hivi usije simu fulani. Yule mtu wa mahesabu yule mwanamke, yule yupo kwa ajili ya kutafuta maisha. Mimi nakwambia mshikaji wangu, wanawake wako wengi. Bullshit, achana naye yule mwanamke. Wewe nini mwanangu unapotea? Lakini kama leo amekuchukulia nguo hizo. Ipo siku sasa. Ipo siku tu.
Hamna bwana James. So kweli. So kweli. Huu mchezo mimi sifikirii kama amepanga yule Mwajuma. Ndugu yangu wewe unatakiwa uniambie mimi pole kwa kile nilichonikuta. Huyo mshikaji ilikuwa hatari, yani fahamu zimenirudia. Naona mawenge mawenge. Kuja kujitazama niko empty, sina nguo. Nikapiga mahesabu, nikaona hapa sasa nafanyeje, na lazima nirudi nyumbani. Huku na huku nikapata maboksi. Ndio ile kujistili mwanaume haya ambao umeona nimeingia nayo humu ndani. Nakula chochoro, nakula chochoro nikiona kuna watu na mute. Nakula chochoro nikiona kuna watu na mute. Yaani ndio nimetumia njia hiyo mpaka kufika nyumbani. Na stage ya kwanza kwenda ama break ya kwanza kufika ilikuwa ni kwangu. Nimefika kwangu nimekuta kuna watu nje. Sasa unaingiaje?
Kwa hiyo kama kuingia ndani wangu moja kwa moja.
So moja kwa moja ndugu yangu, mimi nilichokuwa najaribu ni kujitetea. Wewe unafikiri sura yangu mimi kesho naiweka wapi? Kwa kule mimi kwenye nyumbani kurudi inabidi sasa nifikirie fikirie.
Sasa turudi vipi kwa staili hiyo? Sema fresh mshikaji wangu, ila unapoenda unafeli. Hiyo njia ambayo unataka kupita hiyo sio njia sahihi kwako. Achana nayo yule mwanamke. Mimi nakwambia mwanangu. Afu mwanangu mimi simtaki ala nini mwanangu? Yaani mimi simtaki hata kidogo yani.
Wewe unamchukia yule binti. Alafu katika maisha hakuna jambo baya kama wewe ukiwa unamchukia mtu alafu ukataka kumshawishi mtu mwingine naye amchukie tena yule mtu. Katika hilo ambalo unalifanya, hata shetani mwenyewe anaweza akakaa pembeni akajifunza kitu kupitia wewe. Badilika. Badilika. Wewe kama umpendi, basi niache mimi nimpende, nipo tayari nitambadilisha.
Mimi yule mwanamke namchukia sana. Tena kama ikiwezekana, kaa naye mbali. Yaani muone kama nyoka mwenye sumu kali.
Oye, hiyo mboga vipi? Ah, muda wote huo unaleta mboga mpaka mikono inakauka.
Ah, mwanangu sana huyo, mida ya neema hiyo mwanangu, mguu wa kutoka oh, kama kawaida babu.
Oye, shwari mwanangu.
Naona kimetoka mguu wako.
Da, mwanangu umeweka kamera nini?
Ah, si unajua si wazee wa kuotea mtu wangu wauni.
Da, uko vizuri sana mwanangu. Oye, maji au vipi? Unaweka.
Ah, shemlake hilo, naona mishavu inabubujika kama uji.
Wewe nayo unaona muda wa kuja muda wa kula tu. Muda mwingine uione.
Ndo zetu.
Ah.
Najua haya jembe.
Unakaba hadi selo.
Karibu.
Asante. Vipi shemeji, kwema?
Tafe.
Salama vipi?
Samahani, niko naomba kidogo Mwajuma na mwongezi naye kidogo kuhusu vikoba.
Fresh.
Ah, nashukuru shemeji.
Poa poa.
Sasa hivi mimi.
Ah, usiweke basi.
Ah. Twende nayo.
Shikaji mimi na mzumu kinoma.
Oya, ujamaa mzima wewe.
Chana na tangi yako ni 18.
Mbona unaonekana kama mbwi nayo?
Wewe sikia bwana, si hapa tusiuweke basi.
Oya babu.
Unajua tutafeli.
Ya.
Eh, kama tulianzishe tu mwanangu wewe na hapa ni chapu kwa haraka nini tujue tunafanyaje.
Baridi mwanangu, sio kesi. Nini? Mwanangu,
Sababu kusema namsubiria demu saizi unaweza kafeli.
kweli. Nini?
Chap chap.
Chap chap uongo.
Ah, imeisha hiyo.
Kesi chache yani.
Da, hoya mwanangu gari huu. Da, sijui kaeka kamera. Okay, nimeshiba kinoma yani.
Mwanangu shemeji hapo kapika katulia.
Ha! Mume wangu. Yaani chakula chote mmemaliza.
Kwani kazi ya gari ni nini?
Yaani nimeondoka mara nimeshamaliza chakula. Ah, sio vizuri hivyo. Yaani mume wangu mimi nipike, niungue, nijikatekate na visu kuandaa mboga. Bado chakula mninyime kweli?
Oya we usinipande kichwani unajua. Umenisahau eh?
Nimechoka hizo tabia.
Oya mwanangu we, huyu ananitia aibu anti.
Anakutia.
Ananitia aibu anti.
Anakutia.
Wewe siku hiyo unanizoea si ndio? Unanizoea wewe.
Baba nakufa.
Unanizoea si ndio?
Usikie mume wangu, samehe. Mume wangu samehe.
Ndio. Wewe unanizalisha pesa rafiki yangu, si ndio? Unanizalisha pesa rafiki yangu sasa kwa jinga ni pumbavu. Oya mwanangu ananitable nti.
Anakutia.
Ananitable nti.
Anakutia.
Babu. Oya. Wewe uone rafiki yangu mshakuita ndani mimi mtego ndani. Eh?